Yes, bana, mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yetu ya Bongo Info. Usiache kusubscribe kwa kupata updates. Bana, siku ya leo Fiston Kalala Mayele ameweza kuzua balaa mtandaoni baada ya kuweka posti ambayo ikiwa inamaanisha kwamba Mayele amechukizwa na Watanzania baada tu ya kuonekana amekwazwa. Aliweza kuweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram ikiwa inamaanisha kwamba amechoka vitendo hivyo vinavyoendelea. Kwa maoni yake yeye anaona kama anachukiwa na Watanzania. Sasa kuna baadhi ya watu wameweza kupita pia kwenye komenti aliyoweka posti hiyo Fiston Mayele. Mayele aliweza kuweka posti na kuandika maneno haya: chuki ya nini? Mimi sio Mtanzania mbona? Nilikosea kucheza timu za Tanzania ni nini? Akaweka emoji ya kusikitika. Lakini Haji Manara akaweza kukomenti kwenye posti hiyo kwa kuandika, my brother please futa hii, sio nzuri. Lakini pia Fiston Mayele hakuishia hapo, aliweza kuliapply kwenye komenti ya Haji Manara kwa kuandika, naacha kwa sababu napokea message na viongozi tena sio vizuri. Mimi ni mtu nilikuja kutafuta kazi TZ kama mtu yoyote anaenda kutafuta, lakini nimechoka mpaka nimeposti jua Bugatti, na mimi ni binadamu, siwezi kuishi mnafiki kwenye maisha yangu. Nitafute pesa, nimechoka na majini walai. Akaweka emoji hapo. Ni maneno yaliyoliplaiwa na Fiston Mayele kwenye comment ya Haji Manara. Ebana, comment zilikuwa ni nyingi kwenye posti hii ya Fiston Mayele siku ya leo, sitaweza kukusomea zote kwa ajili ya muda tu, na ukitaka kuitazama au kuipitia posti hii aliyoweka Fiston Mayele inapatikana katika Instagram yake, na ni posti ambayo ni latest, ni posti ya mwisho kabisa, iko pale. Ameweza kuposti picha na kuambatanisha na caption hiyo niliyokusomea hapo mwanzo. Lakini pia Fiston Mayele hakuishia hapo, aliweza kuweka Insta story na kuandika kwamba jioni nitakuwa na live, nitaongea kila kitu, simwogopi mtu, naogopa Mungu walai. Hiyo ni Insta story ya Fiston Mayele. Je, ulihisi anataka kuongea nini? Endelea kusalia hapa hapa kwa kusubscribe channel yetu. Na je, unahisi amechukizwa na watu gani? Kuna comment moja ya shabiki aliweza kusema hao tunajua ni mashabiki wa Simba, lakini Mayele aliweza kureply kwa kuandika sio mashabiki wa Simba, hao ni mashabiki wa Yanga na ninawajua vizuri. Na kwa fasta fasta kwa kuangalia hapo, Mayele atakuwa ana shida kubwa na klabu ya Yanga. Kama tunavyofahamu, aliwahi kuwa ni mchezaji wa klabu hiyo na aliweza kuifikisha kwenye malengo makubwa ikiwa kufikia katika fainali za kombe la shirikisho barani Afrika. Hebu weka comment yako hapo chini, una mtazamo gani kuhusiana na hiki kinachoendelea kati ya Mayele na klabu ya Yanga? Weka comment yako hapo chini na usiache kusubscribe kwa kubonyeza alama ya kengele kwa unapata taarifa kila wakati. Hadi next time.